Naitwa Summerland TV.
Step into our screen of dreams. Summerland TV's got the beams. Tech awaits at every twist. Join our
Guess what? iOS 26 is out now since juzi na hatimaye nimeweza kui-update kwenye simu yangu kama unavyoona hapo, ndivyo nilivyokuwa nikifanya update ili niweze ku-experience new features na muonekano mpya wa simu hizi zetu za iPhone. Sasa hapo nilikuwa kwenye update na ilinihitaji nipunguze baadhi ya vitu kwa sababu pia kama unavyojua update ilikuwa inachukua GB nyingi sana kiukweli. Kwa hiyo nikawa ninaendelea kui update kama unavyoona hapo. Let me tell you something. iOS 26 inakuja na features nyingi sana, ikiwemo ni features mpya ikiwa ina muonekano fulani kama wa glass au kama maji. Kwa hiyo utakuwa una experience a very very unique and stylish UI. Sasa moja kwa moja nikimaliza kui update kama unavyoona hapa, ikaja ikamalizia na ikaja ikaanza ku verify update, ikazima ikaja restart, na ilivyomaliza kuji restart nikaja nikawa nimepata hiyo iOS version ya 26.0, na ni version ambayo kiukweli kama unavyoona iko very customized na ina muonekano fulani ambao ni very unique. Muonekano wa Safari mzuri. Tukija upande wa phone, kuna muonekano pia mzuri. Ukiangalia pia nikishusha kama juu hivi, unaona kama kuna muonekano fulani hivi wa maji au glass fulani hivi. Very very amazing guys. So everyone should get this iOS. Lakini pia ukiangalia hapa chini nikijaribu kuswipe naona kama nina kuwa na muonekano fulani wa tofauti. Nikijaribu pia hizo application nyingine, kwa sababu my aim is kutest application zote. Nikija pia kwenye hii ya health iko hivyo, nikija pia kwenye map iko hivyo, lakini pia nikija kwenye hii ya wallet iko hivyo, na application ya Apple Watch iko hivyo. Sasa application nyingine nyingi tu, kwa mfano stocks na nyinginezo, zote zinakuwa na muonekano fulani mpya ambao ni muonekano fulani very stylish, lakini pia muonekano fulani mzuri zaidi. Sasa nikija hapa kwenye books iko hivyo, lakini pia na nyingine iko hivyo. Cha kwanza tu natamani tuifahamu kijuu, juu kwa juu, ili next time tuweze kutengeneza video gani ya vitu vya kuzima au vitu vya kuwasha au jinsi ya kuicustomize ili ikae vizuri. Sasa ukiangalia mail na vitu vingine vyote vimekaa kwenye mfumo fulani ambao ni mzuri zaidi, lakini pia mfumo ambao ni mwepesi zaidi. Lakini the good thing ni kwamba iOS 26 is very very good iOS ever happen, na ikiwa na features nyingi sana ambazo kiukweli ni nzuri sana. Sasa nimejaribu kufungua baadhi ya application nyingi ili tuweze kuona kwamba how it going to be looked, lakini pia itakuwa inaonekana vipi. Nachosisitiza ni kuendelea ku stay tuned kwa sababu ya videos nyingine zinazokuja. Nitaendelea kufanya hizi za iOS, lakini pia let me know in comment kwamba umeshai experience au umeshai download au umebaki kwenye iOS 17. Sasa natamani tujue hapo kwenye comment ili tuweze kujua kwamba video inayokuja tufanye kwenye mambo gani ya kui turn on au mambo gani ya kuzima kwenye hii iOS 26 ili kuweza kufanya mengi ikiwemo battery life saving na vitu vingine vingi. Hii ni Summerland TV, lakini usisahau pia kusubscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare video hii kwa ndugu jamaa, rafiki na jirani yako. So moja kwa moja video hii ilikuwa ni kuonyesha tu ile summary au kwa muonekano wa juu kuhusiana na hizi features mbalimbali zilizoongezwa kwenye hizi iOS 26.0. Kuna setting nyingi sana za kuturn on, lakini pia kuna baadhi ya vitu vingine vingi tu vya kuzima. Kwa hiyo I think kwenye the next videos, kutokana na comment, tutajua ni wapi tufanye nini na nini tufanye kwa muda gani. So hii ni Summerland TV, as I told you, please subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare, share ndugu jamaa na marafiki, lakini pia kama hautumii pia iPhone, share na mtu wa iPhone, kwa sababu njia na nia yetu ni kusanua na mengi yaihusu ya teknolojia kwa wepesi zaidi. Tell me in the comment, lakini pia kama una video unatamani kufanyiwa au kuelekezwa chochote kuhusiana na tech, tell me in the comment, nitaweza kufanya video hiyo. Asante kwa kuitazama video hii, tafadhali subscribe, like, comment, lakini pia usisahau kushare.